Bana, tuko Malkia Ken Blast. Hii ni brand ya mwanadada na msanii pia Malkia Karen, as you see, uwanja wa Saba Saba Dar es Salaam. Mambo ni aje?
Poa, vipi?
Eh bana, fresh, hongera sana mfanyabiashara.
Asante, karibu sana.
Asante sana bana. Tunaona mafanikio kwa mwaka jana na mwaka huu pia umeweza kushiriki katika hii Meet Your Star kwa mwaka 2020 na 21. Mafanikio yakoje?
Kwa mafanikio ni mazuri, da kuna joto sana sana. Kwa hiyo juisi ya miwa ni kipozeo cha kila mtu. Kila mtu anakunywa yani. Kwa hiyo ni kitu easy na ni kitu ambacho kwa kuwa nimeweza kusustain, watu wengi wameendelea kunisupport sana.
Yeah, so ukuwaza ni hapa yuzi juisi aina nyingine yoyote ni ya juisi.
Na ni miwa tu, miwa tu specifically. Nimeamua kubase na kitu kimoja kwanza ili niwe na consistency zaidi.
Nini siri ya miwa na Malkia Karen? Siri ikoje hapa katikati?
Kwanza mimi ni mpenzi wa juisi ya miwa sana, lakini pili najaribu kuemphasize kutokunywa vinywaji ambavyo unaongeza sukari ya ziada. Unajua, kwa hiyo kitu kama juisi ya miwa ni sukari ya miwa yenyewe ambayo ni natural, lakini pia ni dawa na ni kinga against corona kwa sababu inawekwa ndimu na tangawizi kama viungo ambavyo vinaweza vikapunguza maambukizi ya corona na vitu kama hivyo. So na hususan mikusanyiko kama hii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Wafanyabiashara wengi siku hizi wana brand biashara zao, usema inaongeza nguvu za kiume.
Mimi naamini nguvu zipo.
Kwa hiyo iongeze.
Nguvu zipo bana.
Naona umechana sana Malkia. Naona umenenepa. Si ni kunenepa peke yake ama na kama kuna kama tumbo lina eh? Uko sawa lakini?
No, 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 no. Iko sawa.
Bado hatujawekewa kamjomba huko.
Kama miaka miwili mitatu hivi. Nataka kujenga kwanza. Ngoja tujenge, tununue makadillac. Makadillac sasa hivi yako Bongo. Kwa hiyo na mimi pia lazima nilipate.
Haina noma bana. Tunaona mama yako madam kabisa, Lady Jaydee ameanza kutoa ngoma back to back. Na wewe pia tutarajia labda soon tutaona album ama EP ama vipi?
Yes, of course hiyo ni dhumuni la kila msanii kufanya mziki. Kwa hiyo kila mtu inategemea na timing na jinsi ambavyo amejipanga mwenyewe. Kwa hiyo muda ukifika na mimi nitafanya hivyo hivyo, back to back kama kawaida.
Sawa bana, plani ikoje bana? Baby wako anakusupport kwa kiasi gani katika biashara yako?
Baby as in mahusiano? No, mimi sina mahusiano. Watu wanaonisupport ni familia, marafiki na vitu kama hivyo.
Single.
Mtu yote ambaye yuko karibu yangu anapenda kusupport. Kama hivyo wewe pia umekuja kufanya interview, manake kwa namna moja ama nyingine umetoa support yako kubwa sana.
Sawa, kuna namna ambayo kuna maneno yaliwahi kuzuka hapa katikati kuhusiana na mahusiano yako wewe na Rayvanny. Hii ilikaaje?
No, sijawahi kuwa na mahusiano na Rayvanny, lakini ni wasanii tu ambao tulishafanya kazi. Ya, na tunaendelea kufanya kazi sana, lakini hatuna mahusiano yoyote ya kimapenzi.
Sababu zilitajwa hizo tetesi za mahusiano, baadaye tukasikia huenda labda ukawa kwenye list ya wasanii ambao watatambulishwa chini ya Next Level Music.
No, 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 sio kweli.
So haiko kama ambavyo iliweza kutaja.
Vitu vingine ni surprise, lakini kuhusu mahusiano sio kweli.
Kuhusu kusainiwa Next Level ni surprise, watulie.
Vitu vingine vya kazi ni surprise, siwezi nikavisema kwa sababu huenda mimi pia sivijui. Lakini naweza kuhakikishia kuhusu mahusiano sio kweli. Mimi na Rayvanny tumeshafanya kazi nyingi. Pia tumeshakutana kwenye matamasha mengi hususan Wasafi Festival na vitu kama hivyo. So ni msanii mwenzangu, tunamfanya kazi mwenzangu kwenye industry. Yeah.
Speaking of mahusiano na familia, tunafahamu kuna kipindi ambacho baba mzazi ali break the internet mara baada ya kusema anatamani wewe upate sugar daddy. Naikumbuka hiyo eh?
Haya mambo si ya zamani sana.
Yeah, najaribu mimi kuwaza na kwa faida ya mtazamaji mnakutazama pia. Ile ilikuathiri kwa kiasi gani labda kuanza kupata usumbufu labda wa washua fulani DM na nini ilikuwa?
Mtoto wa kike kikawaida lazima asumbuliwe. Usiposumbuliwa utakuwa na matatizo. Kwa hiyo usumbufu ni vitu vya kawaida, hata kama asingesema kusumbuliwa kupo kule kule. Sababu ukishakuwa binti mzuri, unajielewa, unafanya kazi, unaingiza kipato, ni kawaida sana kupata watu ambao wangependa kuwa na wewe. Kwa hiyo haya masuala ya nani sugar daddy na vitu kama hivyo, mapenzi ni mapenzi tu. Anaweza akaja hata mdogo zaidi yangu ikawa fresh, anaweza akaja mbabu ikawa fresh. Kwa hiyo sijampata, nikishampata nitajua hapo hapo.
Lakini miaka ya nyuma sababu alitaja ile tayari ushakuwa mtu mzima pia. Uliwahi kudate na mtu ambaye anakuzidi sana umri?
Sijawahi kuwa na mahusiano ambayo yako open. Yeah, naweza tu nikasema hivyo.
Hamna haja ya kuexpose hata yale ya nyuma kuelezea wala nini.
Yeah, sidhani kama yana haja.
Sawa bana, mahusiano yako na yule dada yule mdogo wako ambaye alitambulishwaga kipindi fulani mitandaoni, kama walichochea sana watu kutaka kuwaingiza katika sintofahamu kama kuwakosanisha na nini, mahusiano yenu yanaendeleaje kwa sasa hivi?
Hata sijajua mahusiano gani.
Ukaribu wenu wewe na yule mdogo wako, naweza kuita si dada yako yule ambaye alitambulishwa na baba yako mzazi
Lini?
kipindi cha katikati hapa, yule mtoto mwingine wa bwana Gardner.
Ah, alitambulishwa? Hata sina hizo habari.
Kweli? Mbona ilikiki sana yule binti fulani keupe hivi?
Hapana, labda niulizie kwa watu. Eti jamani huko kuna labda niulizie kwa watu. Mimi mwenyewe naona vitu mitandaoni kama nyie, so siwezi nikajua.
Yule siambie kwamba umfahamu kabisa wala ukusikia hizo taarifa kwamba una dada yako na
Mimi personally sijaona kweli.
umfahamu mpaka leo.
Yaani sielewi hicho unachokisema. Sasa sijajua ni ilikuwa kipindi gani kwani?
Juzi kati tu hapa na ikasadikika kwamba unamuonea wivu sana na hukukubaliana na lile swala la kutambulisha yule binti.
Mimi hata sijaona utambulisho kwa kweli.
Unataka udeke mwenyewe.
Mnanionea, mimi sijaona utambulisho sehemu yoyote. Wala hata siufahamu.
So Karen ni mtoto wa pekee kabisa kwa bwana Kapiteni.
Yeah, of course kwa babangu niko peke yangu, lakini kwa mamangu tuko watatu. Yeah.
Sawa sawa bana, ina noma. Waambie wote ambao wanakutazama kupitia Mwendokasi TV na biashara yako kwa ujumla. Tuko Sabasaba by the way.
Well, Mwendokasi TV nadhani kamera mmezionyesha vizuri mpaka huko ndani. Juice ni tamu sana, juice ni ya baridi, kuna kijoto. Kija tutaongea mambo mengi, tutapiga picha, lakini pia tutashauriana vitu vingi kibiashara. Unajua DM mimi wamenifuata watu wengi sana kwamba mimi pia ni msichana lakini kuna biashara nataka nifanye, naomba nipe ushauri. Kwa hiyo event kama hizi sio za kuja kupiga picha tu, unajua, au kuja tu kununua juisi. Kuna maongezi mengine tunafanya, tunashauriana. Mimi pia nahitaji ushauri kutoka kwa watu, so watu waje kwa wingi.
Sawa bana, masaa gani mpaka sasa hivi washakuja kutia baraka zao hapa?
Wote unaoona hapa, kila mtu amekunywa juisi yangu, kila mtu amekuja. Wote, na wanakuja wengi zaidi na zaidi.
Wengine wanaogopa, unajua wakisikia juisi ya star msanii wanahisi ni bei kubwa sana. Shilingi ngapi?
Glasi leo kwa sababu huku ni Sabasaba ni 2000. Yeah.
Siku za kawaida
Siku za kawaida ni 1500.
unapatikana?
Mwananyamala.
Haina noma, thanks for your time.
Thank you, thank you.